Bado tupo kwenye birthday ya Haji Sunday Manara na Zamaradi Mketema ndo alikuwa yuko mbele pale, na yeye ndo ameweza kutoa jina la Football Battle, ya jina ambalo limeweza kutumika katika kipindi cha Haji Sunday Manara. Dazama, habari yako?
Safi, za kwako?
Salama mzima.
Safi.
Kwanza hongera kwa kipindi ambacho umekifanya leo. Ni kipindi cha pili katika TV ya Haji Sunday Manara.
Asante, lakini sio kipindi changu na wala sio host, ila ni kipindi ambacho nimemsaidia kukiintroduce. Yeah.
Kwa kupata nafasi hii kwako, umejijengea kitu gani?
Nafasi ya
Kupata leo kuweza kuzindua kipindi hiki wewe kama host ambaye sio host rasmi, ila leo umekuwa ni host wa kipindi hiki tu kwa ajili ya uzinduzi.
Haji ni kakaangu, kwa hiyo ilikuwa ni kama sehemu ya undugu wetu, sehemu ya ushirikiano wetu. Tunashirikiana kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo ameniomba kwamba anaomba ndio ni host kama watu wajue ni nini ambacho kitakuwepo kwenye Manara Hour. Nikaona sio vibaya, ndio nikafanya.
Naambiwa wewe ni mmoja ya muhusika ambaye ulitengeneza jina la Football Battle. Ulikuwa unafikiria nini na ukaamua kuja na jina hili?
Ni aina ya kipindi ambacho hajafanya bado hata robo ya the content nzima ambayo inasemewa ni Football Battle, lakini ni kipindi fulani cha michezo ambacho lengo tunaona wana michezo, tuna wachambuzi ni wengi, lakini pia kuna wale ambao ni wachambuzi wa vijiweni, wanabishana kuhusu mpira. Wanaweza wasiwe professional sana, lakini wanapenda mpira. Mfano wanabishana Ronaldo na Messi nani zaidi, au labda msemaji wa Yanga na msemaji wa Simba nani zaidi, vitu vya namna hiyo. Lakini sasa kwenye Football Battle tuangalie msemaji wa Yanga na wa Simba nani zaidi kwa facts. Kama kuna screen tuone huyu alifanya nini wakati wa crisis fulani, aliweza kuitetea timu katika namna gani. Huyu ambaye anaukaa upande huu naye aseme kutetea, au Messi na Ronaldo nani zaidi kivipi, tuone pale hat-trick. Labda Messi ana hat-trick kadhaa, amefunga magoli kadhaa, labda amefanya hiki hiki, huyu atabisha Ronaldo zaidi kwa sababu hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo ni kama kipindi cha mabishano, tunatoa mtaa tunauleta kwenye TV, lakini with facts, yani sio facts za maneno. Tunaona kwenye screen unachokiongea kinaonekana, huyu na huyu nani zaidi, kwa nini? So hiyo ndio maana halisi ya Football Battle. Kwa hiyo ni idea ambayo nilikuwa nayo, niliiwaza, ambayo haihitaji host awe anajua sana mpira, anajua mpira yes, lakini hahitaji pia awe ni mchambuzi, ila ni mtu ambaye ana uwezo wa kucontrol hawa ambao wanakuja waje na facts wakiwa zinaonekana.
Kwako umejisikiaje Haji Sunday Manara kuweza kutumia idea yako na kusema kwamba kwa mara ya kwanza nitazindua TV yangu kwa kutumia idea ya Zamaradi?
Ni heshima na pia nasikia vizuri kumpa mtu kitu na akakitumia. Aliniomba, naomba hiki kipindi kwa sababu idea ya kwanza ilikuwa ni Haji ndio afanye hicho kipindi, na Haji afanye akiwa na mwingine. Let's say someone like kwa kipindi kile unamwaza mtu kama mfano tu, labda sijui kama ni sawa kutaja, lakini kuna mtu ambaye tulimwaza ambaye alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye wanakinzana sana. Kwa hiyo huyu yuko huku, huyu yuko huku. Kwa hiyo kuna moderator katikati ambao kila mtu anakuja na fact. Umeona? Yeah, vitu vya namna hiyo.
Zama ni mtu ambaye ana radha nzuri sana katika vipindi vyake. Tumekuona kwenye Take One, lakini pia leo tumejuzwa kwamba wewe ndo mtu wa kwanza kuandaa hili jina la Football Battle. Watu wanatamani hivi vitu. Tutarajie lini kumuona Zama amerudi tena au ndo basi tena?
Haiwezi ikawa basi. Na surprise moja kubwa sana. Lakini mimi ni mtu ambaye sipendi sana kuongea, na sometimes pia I love when people underestimate me. Yani napenda mtu akinichukulia poa. Nimekaa muda mrefu kimya, labda anaonekana kwenye vitu vya watu, mtu hajui nini ambacho kipo, lakini ni mtu ambaye siwezi kuacha career yangu, but niliamua niifanye katika namna nyingine, nikue nakuwa katika namna gani. Kwa hiyo nilikuwa online, lakini watu wameona kama nimekaa kimya. Nimekaa kimya kwa sababu cause kama jengo liko pale pale, ofisi iko pale pale, mwaka wa 4, ina maana kuna kitu ambacho nakipanga ambacho sasa 2023 ndio muda wake. So sio kitu ambacho nipo tu labda sina content au sifanyi kwa sababu nimeshindwa, ila nimeamua kwa sababu maalum.
Yaani nilikuwa nipo kwa ajili ya kujifua, kwa ajili ya vitu maalum, kwa sababu kuna hali ya ukawaida ambayo huwa siipendi. Napenda kwenda extra kwenye chochote. Yeah.
La kumalizia, una lipi la kumwambia Haji Sunday Manara? Leo ni siku yake nzuri, siku muhimu, anasherehekea birthday yake, pia ni siku ambayo anazindua TV yake ya YouTube.
Namtakia kila laheri na namuombea aweze kufanikisha ndoto zake zote. Namuombea pia Manara TV iende, iwe kubwa, iwe ni station ya kutegemewa, sio tu kimichezo kama ambavyo identity yake ipo, lakini kwenye nyanja zote, na iweze kutoa fursa kwa vijana.
Tutarajia kukuona tena ukiwa unatoa idea za vipindi katika YouTube ya Manara.
Siwezi kusema unitarajie kwa sababu sio kwamba nimekaa tu nasubiria sasa kuombwa haya njoo au ya. So ile imetokea kwa sababu ni kitu ambacho nilimuhusisha, akaona idea akaipenda, akatamani sasa kwa sababu tumeshindwa kukifanya kwa kipindi hicho, sasa naomba hiki nikitumie. Idea ninazo nyingi, nikamwambia go ahead kwa sababu hainipunguzi. Na it's good when unaona kitu kinafanyika tena kwa uweledi na mtu ambaye anaeleweka. So kwangu mimi ni heshima. Yeah.
Mimi nashukuru sana.
Asante.
Asante sana.